Al-Ijaz inapatikana hiyo ijaz kwenye miishio ya aya, yani imemalizia aya zake huku mwisho kimaajabu maajabu hivi. Faqad ashara taala, ameashiria hapa kwenye aya hizi Allah mtukufu, biqaulihi, kwa kauli yake, jannatan wa harira, jannatan ila ma yatamattau bihi ulaika al-abrar fi daril karama. Janna inamaanisha wanakwenda kulipwa vitu ambavyo binadamu huwa anavihitaji sana katika starehe na raha zake. Kama hapa mtu anamiliki land, kaweka nyumba yake mwenyewe ya kufikia, kuna sehemu ya bustani, kapanda miti yenye mvuto kwa watu wanapenda kuja kuangalia tu, kwa jina moja inaitwa janna. Kwa hiyo mtu huko ana maisha ya fahari, ana ardhi yake mwenyewe, kawekeza maeneo ya kuishi, kuna majengo ya gharama, halafu kuna maeneo ya mashamba, kuna vitu vingine vingine ambavyo mtu mwenye maisha hapa duniani huwa ndo anawekeza akajitahidi kutengeneza. Allah anasema hivi, kaviandaa kwa waja wake wema, kwa jina moja tukaita janna, yani ma yatamatau bihi ulaik al-abrar, ni mambo yote ya maisha ya fahari atakayokwenda kustarehe nayo mtu mwema kama huyo au watu wema kama hao, fi daril karama, kwenye hiyo nyumba ya heshima ya peponi. Min asnafil fawakihi wathimari, imeitwa janna kwa sababu kuna maeneo ya miti ambayo mtu atakuwa na aina mbalimbali za matunda, mali yake mwenyewe. Walmataimi, peponi kutakuwa na aina mbalimbali za vyakula. Walmasharibi, kutakuwa pia kuna aina mbalimbali za vinywaji. Alhaniya, ambavyo ni vizuri vizuri, vitu vya kiwango viko huko. Fa innal jannata, hakika ya hili neno janna, la tusamma jannatun, haijaitwa janna illa wa fiha kullu asbabi raha, imeitwa hivyo kwa sababu huko kuna kila sababu ya raha. Yule anayejipenda mwenye maisha, kila sababu ya raha na starehe imo kwenye eneo hilo, ndio ikaitwa janna. Kama qala taala, kama alivyosema Allah mtukufu, wa fiha ma tashtahihi al-anfusu wa taladhdhu al-ayun. Katika pepo hiyo janna kuna kila kitu ambacho nafsi ya mtu inatamani. Katika jambo ambalo ni muhali peponi, mtu kukaa anafikiri jambo, anatamani jambo, akaambiwa haliwezekani. Utakachotamani chochote kiko available, chochote, iwe chakula, kinywaji, mavazi. Nataka nionane na fulani, mbona simuoni? Huachwi na dukuduku. Ile ikikujia tu fulani simuoni, hata kama yuko motoni, Allah anakuuliza hal antum muttali'un, huyo mnayemzungumza mnataka mumuone? Ehe, fatala, unaonyeshwa. Faraahu fi sawa'il jahim, unamuona yuko katikati ya moto wa jahim. Hutamani jambo huko ukaambiwa hili haliwezekani. Ndio maana Allah akasema kwa ufupi, wafiha, katika hiyo janna, ma tashtahihi al-anfusu, patapatikanwa kila jambo ambalo nafsi ya mtu inatamani. Wataladhul ayun, na kuna kila kitu ambacho jicho la mtu linaburudika kuangalia. Napenda nione nini, unaona. Natamani kula kitu gani, unapata, kipo. Na usudu kinywaji fulani, hauambiwi hakuna, ni mwiko kuambiwa hicho kitu hakipatikani. Kila kitu kipo. Hiyo ndo janna. Ni maisha ya fahari kwa anayejua maisha, maisha yako huko. Kwa hiyo mtu anayejielewa anatumia dakika zake hizi chache za duniani kwa kutengeneza hayo maisha ya huko. Kila linalotakiwa na nafsi ya mtu huko litakuwa linapatikana. Wa ashara biqaulihi, na ameashiria Allah kwa kauli yake, wa harira. Jannatan ni aina zote za manufaa na maisha mazuri. Na hilo neno la pili wa harira, anaashiria Allah kwa neno hilo harira, ila ma Yatamatauna bihi min anwai zinati wallibasi, ni aina zote za mapambo ambayo mwanadamu anausudu, anatamani, anapenda kujipamba nayo. Kwa hiyo peponi pia, pamoja na maisha mazuri, majengo ya fahari, vyakula na vinywaji, pia kuna mapambo anayovaa mtu ya kiume na ya kike, kama mapambo pamoja na nguo. Yani hii harira inaakisi ma yatamatauna bihi, mambo yote ambayo watakwenda kutumia watu wa peponi, min anwai zina, aina mbalimbali za mapambo. Hapa duniani mtu anavaa saa, anavaa pete, anavaa hichi na hichi, huko ndo kunako mapambo. Mengine hapa yamepigwa haramu kwa mwanamme kama vitu vya dhahabu na fedha, huko inakuwa ni kawaida tu kutumia peponi. Kwa hiyo aina zote za mapambo anayojipambia mtu, walibasi, na nguo anazovaa mtu, kwa neno moja tu kawakilisha Allah. Janna ni aina zote za matanuzi, na waharira aina zote za mapambo, kwa mujibu wa shekhe hapa alivyosema. Allati, mapambo ambayo min anfusiha wa aghlaha inda al-arabi al-harir, au min anfasiha wa aghlaha inda al-arabi al-harir, katika mapambo ambayo yamepanda chati, ni ya kiwango cha juu, na mapambo yaliyo ya ghali zaidi hapa duniani kwenye ulimwengu wa Waarabu kule ilikoteremka Qur'ani, basi ni vitambaa au nguo za hariri zilikuwa most expensive. Kwa hiyo Allah anasema hivi vitu kwa huko vitakuwa vya kawaida tu. Hapa anavaa mtu tajiri mwenye nazo, kule ni mtu wa kawaida anamiliki hivyo vitu, dhahabu, fedha, almasi, visu, nguo za hariri na nini, ni vitu vya kawaida kwa kila mtu ambaye alijipanga. Kwa hiyo Qur'ani ina maajabu hayo, inazungumza vitu kiufundi ambavyo kwa mwenye kufahamu anakuwa anaingia moyo, anahamasika, anasema na mimi sitaki nipitwe na vitu kama hivi, nafanya maandalizi kadiri ya uwezo wangu. Wafiha kullu asbabi raha, katika pepo kuna kila sababu ya raha, kama qala taala, kama alivyosema Allah mtukufu, wafiha ma tashtahihi al-anfusu wa taladhu al-ayun, huko peponi kuna kila kitu kinachotamaniwa na nafsi na kuna kila kitu ambacho macho yatapenda kuangalia, yanapata ladha kuangalia. Wa ashara biqaulihi wa harira, akaashiria kwa neno lake moja tu, wa harira, huko kuna mapambo ya thamani. Ila ma yatamatauna bihi, ni mambo yote ambayo watu watakwenda kutanua, kufanya matanuzi kwayo. Min anwa'i zinati wal libasi, katika aina mbalimbali za mapambo na nguo. Allati min anfasiha wa aghlaha inda al-arabi al-harir, katika kitu chenye chati kilichokuwa na chati ya juu na cha ghali kwenye ulimwengu wa Waarabu, basi ni hariri. Allah akataja hivyo. Kwa hiyo msidanganyike hapa na dunia hii na anasa zake, mkamuasi Allah kwa kuona mambo kama hayo. Huko ndo mtakapokwenda kutumia. Acheni hivi vitu feki, vitu halisi viko huko. Faqad jamaa lahum anwaa at-ta'ami wash-sharabi wal-libasi. Allah kwenye aya hii amewajumuishia watu wenye akili wenye kufahamu aina zote za vitu vinavyofanya fahari ya maisha, akawatajia kwa ufupi ufupi anwa'u ta'am, aina mbalimbali za vyakula, wa sharab, aina mbalimbali za vinywaji, walibas, na aina mbalimbali za mavazi. Wa huwa kisara ma tattali'u lahu nufusu nas. Hivi ni vitu ambavyo kwa muhtasari watu wanaojua thamani ya maisha ndo wanavyokuwa wakaviangalia. Nataka nijenge mjengo kama aliyojenga fulani au zaidi ya ule, anataka nyumba nzuri.
Na kavaa suti ya shilingi 1,800,000, mimi nitaitafuta kuliko ile. Watambiane kwenye mavazi. Sijui kaalika watu chakula, karamu, kaeka vitu vya ajabu ajabu. Vile vya ajabu ajabu si kwa wewe tu, ngoja na mimi nikufanyie. Watu wanashindana kwa mapishi. Kwa hiyo Allah akataja vitu ambavyo wenye kushindana kwenye maisha hivi ndo wanavyokimbilia. Allah akaviorodhesha, japokuwa inaonekana kwa ufupi, lakini kwa wenye kufahamu Allah akataja namna mbalimbali za maisha ya fahari: chakula, kinywaji, mavazi, makazi, yote kayanisha kwenye aya hizo. Walamma dhakara ta'amahum wa libasahum, baada ya Allah kutaja chakula cha watu wa peponi na mavazi ya watu wa peponi, wasafa naimahum, amesifia neema zao kwa ujumla watakazoneemeshwa nazo, wa masakinahum, na majumba yao watakayokuwa wanaishi huko peponi. Faqala, aya ifuatayo Allah akasema, muttakiina fiha ala al-araik, watakuwa wameegemea kwenye araik. Araik ni plural ya neno arika, arika ikiwa moja, araik ni nyingi. Kwa hiyo wasifu wa hayo maisha sasa kwenye jumba lake au majumba yake mtu, ndo Allah anaingia huko. Muttakiina fiha ala al-araik, yani muttajiina fil janna, watu watakuwa wamejitupa ubavu, wamelala huko kwenye janna. Ala al-asirati, kwenye vitanda. Arika inakuwa ni multi-purpose, yani ni chombo chenye matumizi mengi. Unaweza ukatumia kama kitanda, kama yale makochi marefu. Mwenye mtu ukumbini unakuta kajitupa pale, anaangalia video. Naona? Linatumika pia kwa kukaa watu watatu mpaka wanne. Unaweza ukalifanya likawa kitanda, unaweza kulifanya likawa kiti, yani lina matumizi mengi. Umefahamiana? Kwa hiyo hapa shekhe anasema, anasifu hayo maisha. Mtu ndio yuko peponi, kataja huko vyakula, vinywaji, mavazi. Sasa kuna mambo ya mjengo na vilivyomo ndani yake, jumba na fanicha zake. Muttajiina fil janna, watu watakuwa wamejitupa, wamelala huko peponi. Alal asirra, kwenye vitanda. Almuzayyana, vilivyopambwa, kama kile kiti cha Balqis alichokichukua Selemani kimaajabu ajabu, akawaambia mafundi wake, hebu kibadilisheni muonekano, kimetonwa tonwa vitu vya ajabu vya gharama gharama. Akasema hebu kiumbueni, kibadilisheni muonekano. Kiti ndo kile kile, kibadilisheni muonekano tu. Linanzura atahtadi am takunu min alladhina la yahtadun, nataka niangalie tu akija atakijua kiti chake au atachanganyikiwa. Sasa kiti kama kiti, lakini kimerembwa rembwa, sijui kwa dhahabu, fedha na vile vitu vingine vinavyong'ara japo gizani. Si unajua vitu kama saa wakati mwingine gizani unaona. Sasa vitu mbalimbali vimetumika kupambwa hicho kiti. Kwa hiyo mtu peponi anakaa kwenye kiti chake, akitaka akitumie kama kitanda anajilaza hapo, halafu kiti chenyewe au kitanda chenyewe kimepambwa bifakhiri thiabi, kwa vitambaa vya fahari, wasuturi thiabi. Wasuturi inamaanisha vitu vilivyotumika kama kitambaa cha ile kochi au kitanda chenyewe. Qala almufassiruna, wanawachuoni wa tafsiri ya Qur'ani wamesema, al-araik, ili neno araik jamu arikatu, ni plural ya neno arika. Ikiwa moja ndo inaitwa arika, zikiwa nyingi ndo zinaitwa araik. Wahia, na hiyo inayoitwa arika au araik, asarir, ni kitanda. Turkha alaihi alhajala. Watu wanaosafiri wenye maisha wanajua kwamba kuna nchi za wenzetu kama Japani, ardhi yao ni ndogo na wenyewe wako wengi. Kwa hiyo mtu anaweza akapata kiwanja cha futi 18 Akakisarifu nyumba hicho hicho. Sasa unaweza ukaingia pale mwanzo ukakuta ni living room. Kwa hiyo mtafanya matumizi yanayohitajika kuwa living room. Mkitaka kubadilisha kuwa bedroom, inageuka kile chumba kitu chenyewe kinageuka kinakuwa ni bedroom. Yaani ni vitu vya kukunja na kukunjua tu, utakuta hivi limefutika, limeingia chini kama draw, vinakuja vitu vingine vinatoka, vinapangwa pale. Mkitaka kuifanya iwe sitting room, inakuwa ni sitting room kwa ajili ya maongezi. Yaani eneo dogo lakini limefungwa fungwa vitu vya ajabu ajabu, mitambo mitambo ya kukunja na kukunjua, kuingiza ndani na kutoa. Pia ikitakiwa iwe jiko, inaweza ikawa ni kitchen hiyo hiyo. Kwa sababu eneo ni dogo, basi linatumiwa hilo hilo kwa kukidhi haja. Sasa hapa Allah hajafanya hivyo yeye, maana huko hakuna uhaba wa eneo, eneo ni kubwa mno. Kwa hiyo kuna kitanda kimetengenezwa kwa vitambaa vya fahari vya bei, mtu anajipumzisha juu yake. Walhajalatu hiya ma, hajal iliyowekwa kwenye hicho kitanda au hilo kochi, hiya ma ni kitu ambacho yasdilu ala asariri, kinatandikwa pale juu ya kitanda, kama sisi tunasema shuka, pana shuka juu yake. Kwa hiyo mtu analala au anajipumzisha kwenye kitu ambacho kinaweza kikaondoshwa au kikabadilishwa kikawekwa chengine. Ndio hicho anachozungumza shekhe, min fakhiri thiyabi wasuturi. Haya yanafanyika huko kwa vitambaa ambavyo ni vya bei mbaya, yani vya ghali, vya kifahari, vitambaa na mapazia. Asuturi ni mapazia, athiyabi ni nguo, ndo vitambaa. Wa innama khassahum bihadhihi alhala, Allah amesifia watu wa peponi kwamba walivyotayarishiwa viko kwenye hali kama hii, liannaha atamu halati almutanaam. Hii ndo kutimia kwa hali ya mtu anayematanuzi, anaishi kwenye neema. Unaona nyumbani anafanya vitu vya ajabu ajabu tu. La yarauna fiha shamsan wala zamharira, kwenye majumba yao huko wanakoishi watu wa peponi, la yarauna, hawataona, fiha, kwenye maeneo ya pepo hizo, shamsan, jua, wala zamharira, wala hawataona baridi. Sio kwamba jua hakuna, maisha ni kawaida tu, usiku mchana. Lakini kusemwa la yarauna fiha shamsan, hapa huwa tunalalamika siku za jua, jua kali, mpaka mtu tena akaona apunguze nguo, akatembea na singlet na bukta, joto. Feni pia wakati mwingine halisaidii, maana hata likizunguka linapepea ule ule moto tu uliomo. Mtu anaweza akaikimbia nyumba yake akatoka nje akatafuta kivuli cha mti, sema hapa kidogo pana upepo, burudani inapatikana. Sasa hakuna usumbufu kama huo peponi, kwamba kuna msimu wa jua limekuwa kali, mtu mpaka sasa akawa tena kinywa wazi, maji mara kwa mara, havai nguo. Hakuna hali hiyo. La yarauna fiha shamsan, bimaana hakuna jua kali peponi la kumfanya mtu tena atilifu kwa joto. Wala zamharira, wala kinyume chake kwamba hakuna msimu wa baridi. Sasa watu wakatafuta mablanketi wakaweka mahita ndani, baridi imekuwa kali. Hali yake ya hewa imepimwa saa zote ni rafiki kwa maisha ya mtu. Hakuna baridi kali wala hakuna joto kali peponi. Mathalul jannati allati uida almuttaqun, mfano wa pepo ambayo wameandaliwa wacha Mungu. Ukuluha daimun wa dhilluha, kwanza vyakula vyake vipo constantly permanent. Miti ya peponi inazaa siku zote, haina musimu. Kwa hiyo ukuluha daimun, vyakula vyake ni vya kudumu, vipo siku zote. Mashambani mwako matunda saa zote yapo, kila unalotamani. Wa dhilluha, Na vivuli vya peponi, kivuli cha peponi kiko siku zote, siku zote mtu yuko kivulini tu. Ndio maana ikaambiwa la yarauna fiha shamsa tilka uqba alladhina taqaw, hiyo ndo nyumba watakayofikia waliomcha Mungu, walioishi duniani kwa kufuata utaratibu wa Allah Mola Muumba. Wa uqba alkafirina nar, nyumba watakayofikia makafiri wanaopingana na yale maamuzi ya Mola Muumba, nyumba watakayofikia ni moto, wataishia motoni. Tofauti kabisa mtu anayekaa kivulini na anaenda kuishi motoni. La yarauna fiha shamsan wala zamharira, hawataona watu huko peponi jua kali wala baridi ya inda. La yajiduna fiha harran wala barda. Kwa ufupi, watu wakiwa peponi hawataona joto kali wala hawatapatwa na baridi kali. Lianna hawaaha, kwa sababu hewa ya huko, hali ya hewa yake mu'tadilun, iko imekadiriwa ya sawasawa kwa mujibu wa hali za viumbe. Fala harra wala qarra, hakuna joto wala hakuna baridi kali. Hali ya hewa ni rafiki saa zote. Kama hapa kwetu Allah ametupenda sana, yani tunadeka hapa. Siku digrii ya sentigredi ikifika 28 tunalalamika joto, wenzetu inafika mpaka 48 ndo msimu wa joto, inaweza ikasogea mpaka 50 degree centigrade. Hapa haipindukii 30, lakini tunalalamika joto kali, joto joto, ndani hamlaliki, tunadeka. Hati nasia hapa mwezi wa Juni huwa tunalalamika baridi, baridi kali, baridi. He. We hapa hapa Tanzania kuna mikoa huko mpaka asubuhi ukiamka theluji imetawala. Na wale wasemeje? Hapa haijafikia kiwango hicho. Lakini pia na sisi hapa kwetu tunalalamika joto na baridi. Kwa hiyo sisi hali yetu ya hewa hapa nzuri, wageni wakija kutoka makwao huko wanapausudu hapa kwetu. Wenye baridi wana baridi kweli huko, mpaka wanaenda pwani kuvua kwa mguu. Manake ile bahari wanatembea kwa mguu, imefunikwa na barafu juu. Kwa hiyo wanaenda kwa mguu au kwa vigari vyao vile vya kuvulia. Wakifika eneo wanalotaka kufanya mavuvi, wanakata barafu kwa misumeno, watoe wapate lile shimo, wakute hayo maji, ndo wavue samaki. Wanamvua samaki, wanatia kwenye vigari, wanaondoka nao. Baridi. Sasa vitu kama hivi huko peponi hakuna, vya baridi ya inda au joto la inda hakuna. Wa innama hiya nasamatun tahibu min al-arshi tuhyi al-anfas, tuhyi al-anfas. Anasema kuna pepo mwanana peponi huko, kuna upepo mwanana unavuma kutoka kwenye arshi ya Rahmani, unavuma kupita kwenye maeneo ya watu wa peponi saa zote kwa ajili ya kuishi vizuri watu wa peponi. Kwa hiyo wako vivulini kwa sababu kuna miti mikubwa mipana. Kwa hiyo saa zote za mchana watu wanakuwa wako vivulini kwa sababu ya hiyo miti. Hali ya hewa yake haina joto jingi wala haina baridi nyingi. Watu wanaishi vizuri saa zote, ni mazingira na hali ya hewa rafiki, watu wanaishi vizuri, wanakula raha zao. Allah atujalie na sisi tuwe miongoni mwa hao. Kwa leo inshallah tufikie kwenye aya hiyo. Napitia tena tuliposoma leo mara moja, tutakuja kuendelea kwenye darsa ijayo insha Allahu taala. Yufuna bin nadhri, hawa watu wema walioambiwa watalipwa vitu vya neema hapa duniani walikuwa wanatimiza nadhiri zao, ni watendaji, watekelezaji wa ahadi. Wayakhafuna yauman, na wanaiogopa siku. Wapo duniani lakini wanaiogopa siku ambayo kana sharruhu mustatira, ukihukumiwa huko kwenye shari, shari yake inakuwa ni ya kudumu, huwezi kuachana nayo. Wayutimuna taama ala hubbihi, na hawa wanaolipwa neema za peponi ni kwa sababu hapa duniani wanalisha watu chakula, watu wahitaji. Wahitaji kama wepi? Miskinan wa yatiman wa asira, Wanajua shida za watu maskini mafukara, wanawasaidia. Wanajua shida za watoto mayatima walioondokewa na baba zao, hawana mlezi. Na wanajua shida za watu walioko vifungoni, mateka, ana njaa, chai hajapata. Polisi kakukamata, ukifika kituoni yeye ana mentality ya kuwa wewe ni mhalifu, hana jukumu la kukupa chakula. Akija bosi wake akiuliza umempa chai? Ah, chai amepata mzee. Unaweza ukashtuka, mimi hajanipa chai. Ah, kumbe hujapata, muongeze chai. Kumbe chai ya polisi fimbo. Umefahamu? Unachezea mapigi barabara, unavimba kila pahala, ndo chai ya polisi. Sasa wewe unajua huyu mtu tangu juzi hajala, msaidie chakula angalau wao wapigaji wapate pa kupiga, huyu mtu awe kidogo na afya, kashiba. Kula tu ndo Allah anasema, anatetea kula tu, apewe chakula. Lakini sisi ndo tushapita maisha hayo, siku 9 hujala, nani akupe chakula? Na ndugu zako hawakujui ulipo. Unaona, ushakamatwa, ndugu zako hawajui ulipo, waliokushikilia hawakupi ofa hizo. Sasa mwenye nafasi na uwezo ajali ile njaa ya mtu, kumlisha chakula, ndo kilichozungumzwa hapa. Ale, imefahamika hiyo? Kwa hiyo watu hawa duniani walifanya wema huo, wayutaimuna taama, walilisha chakula, ala hubihi, pamoja na kwamba kile chakula wao wenyewe wanakipenda, wao wenyewe wanakihitaji, lakini waliona mahala kinahitajika zaidi. Miskinan, wakawapa watu mafakiri maskini. Wayatiman, wakasaidia chakula watoto mayatima. Wa asira, na watu walioko vifungoni. Innama nut'imukum liwajhi llahi, na hivyo wakitoa hicho wanachokitoa wakitoe kwa roho safi nyoyoni, wawe wanasema innama nut'imukum liwajhi llahi, kwa hakika tunakusaidieni chakula kwa kutaka radhi ya Allah. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki malipo kutoka kwenu wala hatutaki shukurani. Sio kwamba tunapenda mkatutangazie mtusifie, tunataka radhi ya Allah. Inna nakhafu min rabbina, sisi tunaogopa kutoka kwa Mola wetu, yauman abusan qamtarira, adhabu za siku ambayo nyuso zitachakaa za watu na zitakuwa ni zenye muonekano tata. Fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm, Allah akawaokoa watu hawa au atawaokoa watu hawa na shari ya siku hiyo, hawatopata maudhi. Duniani wamefanya kheri, kwa nini wakapate shari tena huko? Allah anawaokoa, anawalinda na shari ya siku hiyo. Walaqahum nadratan wa surura, atawapokea wakiwa wana nyuso zenye mng'aro na nyoyo zenye furaha. Nyuso zinang'ara na nyoyo zina furaha. Wajazahum bima sabaru, na Allah atawalipa kwa sababu ya kusubiri kwao, jannatan wa harira, atawalipa janna na nguo za hariri. Janna ni neema zote za maisha, na hariri ni mapambo yote anayojipamba nayo mtu. Kwa leo tumefikia hapo aya ya 12. Mutakiina fiha ala al-araik, na hii tulisoma. Watakuwa wameegemea kwenye arika, araik, viti ambavyo vinaweza vikatumika kama vitanda vya kujipumzisha. La yarauna fiha shamsan wala zamharira, hawataona huko peponi jua kali, joto jingi, wala baridi kali ya inda. Hali yake ya hewa ni rafiki saa zote. Aya 13 tumefikia hapo. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.